Katika mwanzo mpya wowote inamaanisha kulikuwa kuna mwanzo, lakini pia kuna namna mambo yalitokea katika safari ukaharibika. Ndiyo maana Mungu anatupa nafasi nyingine, mwanzo mpya ambao utatusaidia kwenda mbele. Katika ibada ya leo tumejifunza stori ya Yusufu. Yusufu tunaona kwamba katika safari yake yote kuna changamoto ambazo alipitia, Mungu hakumsahau. Tunajifunza nini katika stori ya Yusufu? Kwamba mbeba maono siku zote huwa apotei, na maono yanakuja na kitu ambacho kitaweza kuyafanikisha hayo maono. Siku ya leo tumejifunza sana jambo kubwa hapa MTBC Kiboriloni kwa Alfonsi. Karibu kwenye ibada zetu za katikati ya wiki, Jumatano kwenye Bible Study, Ijumaa kwenye maombi, bila kusahau Jumapili kwenye English Service kuanzia saa 1 na Swahili Service saa 4. Mahali ni MTBC Kiboriloni kwa Alfonsi.
Are you ready for the word of God?
Uko tayari kwa neno la Mungu kwa dakika chache
For a few minutes, then we go and eat our pilau.
ili tuende tukale pilau sasa?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa hilo?
Are you ready for that?
Uko tayari kwa hilo?
Open your Bible in the book of Genesis, chapter number 37.
Fungua Biblia yako, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 37.
Let's begin from verse 1.
Tuanzie ule mstari wa kwanza.
The Bible says,
Biblia inasema
this is a story of Jacob.
hii ni habari ya Yakobo.
The story continues with Joseph.
Hii story inaendelea na habari ya Yusufu
At the age of 17 years old,
katika umri wa miaka 30, miaka 70.
the Bible says Joseph was among the children of Jacob.
Biblia inasema Yusufu alikuwa ni miongoni mwa watoto wa Yakobo.
He was having his half-brothers
Alikuwa na ndugu zake, kaka zake
whom were born on the same father.
ambao walikuwa wamezaliwa na baba mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
A total of 12 children, sons, and one daughter.
Jumla ya watoto 12 wa kiume na wa kike mmoja.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says Joseph was a son who came to his father,
Biblia inasema Yusufu ambaye ni mtoto aliyekwenda kwa baba yake,
was born to his father, while his father,
alikuwa amezaliwa kwa baba yake wakati kipindi ambacho baba yake
he was at the old age.
alikuwa katika umri wa uzee.
And because of that, the father Jacob,
Na kwa sababu ya hilo, kwa hiyo baba ambaye Yakobo alimpenda sana Yusufu, kwa sababu Yusufu
he loved Joseph because Joseph was among the children who came to a wife that he loved.
alikuwa ni miongoni mwa watoto ambaye ametoka kwa mke aliyempenda sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says when Joseph was born, he was loved by his father.
Biblia inasema Yusufu alipozaliwa alipendwa sana na baba yake.
Joseph started growing.
Yusufu akaanza kukua,
He grew in this family.
akakua kwenye familia hii, na familia nzima
And the whole family knew that Joseph is loved by the father.
walijua kabisa ya kwamba Yusufu anapendwa na baba,
Like most of our families.
kama ilivyo kwenye familia nyingi za kwetu.
You know, sometimes in our families,
Unajua, mara wakati mwingine kwenye familia zetu
when parents show vividly that they love a certain child,
wazazi wanapoonyesha waziwazi kama wanapenda mtoto fulani,
some of the child will start feeling envy.
watoto wengine wanaanza kupata wivu,
They start feeling that it is not okay.
wanaanza kuona kama sio sawa.
So the same happened to Joseph.
Kwa hiyo ndicho kilichotokea kwa Yusufu.
Because of the love of the father, his brothers hated him.
Kwa sababu ya upendo wa baba, wa kaka zake wakamchukia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And to worsen the situation,
Na hali ilizidi kuwa mbaya
when Joseph reached at the end age of 13,
Yusufu alipofikisha umri wa miaka 13,
around 13 to 17 years, Joseph started becoming a dreamer.
huo 13 mpaka 17 hapo, Yusufu akaanza kuwa mwota ndoto.
He started dreaming.
Akaanza kuota ndoto.
He dreamed of ruling the family.
Aliona akiitawala familia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the brothers hated him more.
Na wale kaka zake wakamchukia zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Today I want to teach about a new beginning.
Leo nataka nifundishe ya kuhusu mwanzo mpya.
I want to teach that you can come from where you are
Nataka nifundishe ya kama unaweza ukatoka mahali ulipo
to the level where God wants you to go.
kufika mahali ambako Mungu anataka we uende.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Joseph, because of the dream,
Kwa hiyo kwa sababu Yusufu, kwa sababu ya ndoto,
he started to be hated by his brothers.
akaanza kuwa chukizo kwa kaka zake.
Listen unto me, man of God.
Nisikilize mtu wa Mungu,
Well, one of the things that you need to have in your life
vitu ambavyo miongoni watakuwa kuwa navyo kwenye maisha yako ni kuwa na ndoto.
is to have dreams. Dreamers succeed.
Waota Wanafanikiwa.
Dreamers prospers.
Wenye ndoto wanafanikiwa.
Dreamers bring impact.
Wenye ndoto wanaleta matokeo.
Dreamers change the world.
Wenye ndoto wanabadili ulimwengu.
So Joseph, because of his dream, he prospered.
Kwa hiyo Yusufu kwa sababu ya ndoto zake alifanikiwa.
And when he told his brothers that one day you will bow before me, one day I'll be the head of this family.
Na alipowaambia kaka zake ya kwamba siku moja mtapiga magoti mbele yangu, siku moja nitakuwa kiongozi wa familia hii.
All of his brothers hated him.
Kaka zake wote walimchukia.
Listen to me.
Nisikilize.
Listen to me.
Nisikilize.
Don't lose heart.
Usife moyo
When people loses, when people hate you, because when you have dreams, most of the times people will hate you.
pale watu wakikuchukia, kwa sababu unapokuwa na ndoto mara zote watu watakuchukia.
There are some people, when they pass at MTBC, they feel furious.
Kuna baadhi ya watu wakipita hapa MTBC wanasikia hasira.
There are some people, when they look onto our lives, they feel envy, because it is very common to envy dreamers,
Kuna baadhi ya watu wakiangalia maisha yetu wanasikia wivu, kwa sababu ni kawaida kuwaonea wivu wenye ndoto,
to envy people with vision.
kuwa na wivu na watu wenye maono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You cannot survive in this life without a dream, without vision.
Huwezi kuishi kwenye, huwezi kufanikiwa kwenye maisha haya bila kuwa na ndoto, bila kuwa na maono.
I challenge you today by the name of our Lord Jesus Christ, start being a dreamer.
Ninakutia changamoto kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, uanze kuwa mwenye ndoto, uanze kupata maono katika jina la Yesu.
Start having a vision in Jesus' name. I say in Jesus' name, because God succeeds vision.
Nasema katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anafanikisha maono.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You need vision for people to follow.
Unahitaji maono ili watu wakufuate.
You need vision for people to bow.
Unahitaji maono ili watu wakuinamie.
You need vision to lead others.
Unahitaji maono ili kuongoza wengine.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without vision, Proverbs say,
Bila maono, Mhubiri anasema,
Mithali anasema, Proverbs says, without vision, people perish.
Mithali anasema, bila maono watu wanaangamia.
When you don't have vision, you will perish.
Unapokosa maono utaangamia.
Most people die because they lack vision.
Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana maono.
You cannot kill a man with vision.
Huwezi kuua mtu mwenye maono.
You cannot kill a person who knows where he wants to go.
Huwezi kuua mtu ambaye anajua wapi anatakiwa kwenda.
You need to have vision.
Unahitaji kuwa na maono.
So the Bible said Joseph had a vision.
Kwa Biblia inasema Yusufu alikuwa na maono.
He started dreaming.
Alianza kuota ndoto.
I pray over you.
Ninakuombea, kuna kuombea Mungu Baba aanze kukupatia ndoto.
May the Lord God start giving you dreams. May when you sleep, have dreams in Jesus' name.
Unapolala uote ndoto katika jina la Yesu.
So Joseph dreamed, and his brothers hated him.
Kwa hiyo Yusufu aliota ndoto na kaka zake wakamchukia.
The Bible says one day Joseph also dreamed another dream.
Biblia inasema siku moja Yusufu akaota ndoto nyingine.
So it is not enough to have one dream.
Kwa hiyo haitoshi kuwa na ndoto moja.
It is not enough to have one vision.
Haitoshi kuwa na maono moja.
You can have more than one vision in your life.
Unaweza ukawa na maono zaidi ya moja katika maisha yako.
I open up your life.
Ninafungua maisha yako.
I open up your mind.
Ninafungua ufahamu wako.
I challenge you today.
Ninakutia changamoto leo.
May you start seeing the realms of other people cannot see.
Uanze kuona umbali ambao watu wengine hawawezi ona katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So Joseph also dreamed.
Kwa hiyo Yusufu pia akaota.
This second dream was so strange.
Hii ndoto ya pili ilikuwa ya ajabu sana.
He dreamed even his fathers bowing before him.
Aliota hata baba yake akipiga magoti mbele yake.
I pray in the name of the Lord Jesus, whoever is in line of your business, who is ahead of you, may them bow to you.
Ninakuombea katika jina la Yesu, yoyote ambaye yuko katika biashara yako, ambaye amekuzidi, wapige magoti mbele yako.
Whoever is in the line of your ministry, who is above you, may them bow to you.
Yoyote kwenye huduma yako ambaye amekuzidi, apige magoti mbele yako.
I challenge you today, your identity to be changed.
Ninakutia changamoto leo. Umekusudiwa kubadilishwa, uhamishwe.
May you be transformed. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I say God is looking for the people who have dreams.
Hallelujah. Ninasema Mungu anaangalia watu ambao wapo na ndoto.
Your dream will make you sit to a place where God wants you to sit.
Ndoto yako itakufanya ukae mahali ambapo Mungu anataka ukae.
Your dream
Ndoto yako itakupeleka pale ambapo Mungu anataka uende.
will take you where God wants you to go. In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Your dream will open the doors in your life.
Ndoto yako itafungua
katika maisha yako.
I challenge you. May your dream start functioning.
Ninakuchangamotisha, ndoto zako leo zianze kufanya kazi, ndoto zako zianze kufanikiwa, ndoto zako zikapata kufungua milango katika maisha yako, katika jina la Yesu.
May your dream start prospering you. May your dream start opening doors in your life. In Jesus' name. I say, may you start seeing.
Nasema ukapate kuona, ukapate kufanikiwa, ukapata kuendelea mbele pale Mungu anataka uende, katika jina la Yesu.
May you start excelling. May you start going where God wants you to go. In Jesus' name. You are not ordinary.
Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu uliochanganyikiwa.
You are not frustrated. You cannot give. You cannot give up.
Hauwezi ukakata tamaa, kwa sababu Mungu amekupa ndoto.
Because God has given you a dream. I enlighten your dream.
Ninauitia nuru ndoto yako, nainua ndoto yako, naifanikisha ndoto yako, naifanye ifanikiwe katika jina la Bwana Yesu.
I lift up your dreams. I succeed your dream. I make it prosper in the name of the Lord Jesus Christ. May you go to the levels of which God wants you to go.
Ukapata kwenda kwenye viwango ambapo Mungu anataka uende, ukapata kufanikiwa,
May you start excelling. May you start seeing in the levels
ukapata kuanza kuona katika viwango ambapo Mungu anataka uone katika jina la Yesu.
where God wants you to see. In Jesus' name. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Joseph dreamed.
Kwa hiyo Yusufu akaota, hata wale watu ambao walikuwa juu yake, hata wale watu
Even the people who were above him, even the people who were at the level of their fathers, they bowed before him.
ambao walikuwa katika kiwango cha baba yake, wakapiga magoti mbele yake.
Joseph called his brother, and the brother hated him.
Yusufu akawaita ndugu zake, na ndugu zake wakamchukia.
Many people say, when people they know your dream, they may destroy your dream.
Watu wengi wanasema, watu wanapojua ndoto yako wanaweza wakaivunja ndoto yako.
I tell you, no man has a capacity to break down, to destroy your dream.
Nakwambia hakuna mtu ana uwezo wa kuvunja ndoto yako.
I say no man, I say no man has the capacity to frustrate your dream.
Nasema hakuna mtu, nasema hakuna mtu ana huo uwezo kuivuruga ndoto yako.
God fulfill your dream.
Nenda, Mungu atatimiza ndoto yako.
The book of Habakkuk, chapter number 2, verse number 1 to 4.
Kitabu cha Habakuki sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema
The Bible says, the dream that God has given you, it is for the appointed time.
ndoto ambayo Mungu amekupatia ni kwa ajili ya wakati maalum.
I declare and decree today, may your dream come to fulfillment.
Natangaza na kutamka leo ya kwamba ndoto zako ikapata kutimizwa, ndoto zako ikapata kutimizwa, ndoto zako ni wakati sahihi kuja katika jina la Yesu.
May your dream come to completion. May your dream, his appointed time, come in Jesus' name. I declare and decree today, doors are opening for you.
Natangaza na kuamuru leo, milango inafunguka yako.
I declare and decree today, doors are opening for your dream in Jesus' name.
Natangaza na kutabiri leo, milango inafunguka kwa ndoto yako katika jina la Yesu.
May you ascend in the levels that God wants you to ascend.
Ukapata kuinuka sasa katika viwango ambavyo Mungu anatamani kuinuka.
May you go in the realms that God wants you to go in Jesus' name.
Hebu ukapate kwenda katika peo ambazo Mungu anataka uende katika jina la Yesu.
So they hated Joseph.
Kwa hiyo wakamchukia Yusufu.
I don't care how many people hate you.
Sitaki kujua watu kiasi gani wanakuchukia, kitu ambacho anakijua,
What I only know, as long as God has said,
ijapokuwa Mungu ametamani kuwa hivyo, itakuja kutimia, ikapata kutimia katika jina la Yesu.
it shall come to pass. May it come to pass in Jesus' name. So his brothers, they hated him.
Hivyo ndugu zake wakamchukia.
One day, his father told him, your brothers are in the field.
Siku moja baba yake akamuita, anasema ndugu zako wapo katika mashamba, chukua chakula wapelekee.
Take food for them. Now listen to me.
Na nisikilize sasa, unapokuwa na ndoto watu wanaweza kukuchukia
When you have dream, people may hate you even to the point of death.
mpaka katika wakati wanataka kukuua.
Even sometimes you do good things for them,
Hata wakati mwingine unawafanyia mambo mema kabisa,
but because they hate your vision, they may conspire to kill you.
kwa sababu wanachukia tu maono yako, wanaweza wakaweka njama kukuua.
The Bible says his father sent him to the field.
Biblia inasema baba yake akamtuma shambani, akampa mkate, akampa chakula, akampa vinywaji, na akamwambia nenda ukaone kama ndugu zako wanaendelea vizuri.
He gave him bread. He gave him food. He gave him drink and told him, go and see if your brothers are in good hand. Joseph with a good heart,
Yusufu pamoja na moyo wake mzuri, mwanaume mwenye maono pamoja na moyo mzuri, akasema sijali kwa sababu tu wananichukia, kwa sababu hawezi kuvunja na kuharibu ile vision,
a man with a dream, with a good heart, said, I don't care because they hate me, because they cannot destroy the vision that I have, because the Father has sent me.
kwa sababu Baba Nitakwenda.
I'll go. I challenge you.
Na kuchangamotisha leo.
Go where God wants you to go.
Nenda pale ambapo Mungu anataka kwenda.
Affect where God wants you to affect.
Nenda katia athari.
Transform where God wants you to transform.
Kabadilisha pale ambapo Mungu anataka kubadilisha katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I anoint you today with the anointing of God.
Na kutia mafuta leo kwa upako wa Mungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name, I say I change your life.
Nasema nabadilisha maisha yako.
May you start seeing the way God wants you to see.
Acha kupata kuona vile Mungu anataka uone katika jina la Yesu.
In Jesus' name. So Joseph went.
Kwa hiyo Yusufu akaenda.
When they saw him at afar, they said,
Walipomuona kwa mbali wakasema,
a dreamer is coming.
yule mwota ndoto anakuja.
My question to you today is, how do people call you?
Swali langu leo kwako, watu wanakuita wewe ni nani?
Joseph was called a dreamer.
Yusufu aliitwa mwota ndoto.
How do people call you today?
Je, watu wanakuita mtu gani?
They said a dreamer is coming.
Wakamuona wakasema mwota ndoto anakuja, na kutia changamoto na ukapata kubadilika
I challenge and transform your identity today.
ya kwamba watu wanapokuona, watu wakapata kukuona pamoja na ndoto ulizonazo, watu wakapata kuona, wakapata kutofautisha na ndoto ulizonazo na kutoa
May the people start identifying you with the vision that you have. May the people start identifying you with the dream that you have. Oh, I remove you from the world of common men into the world of extraordinary men.
kutoka katika ulimwengu wa kawaida kukupeleka katika ulimwengu wa watu wakuu katika jina la Yesu.
In Jesus' name, may you receive the anointing.
Ukapata kupokea upako huo.
May you receive the grace of the Lord.
Nasema ukapata kupokea baraka hiyo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
So they saw him and they said, a dreamer is coming.
Wao wakamwona na wakasema mwota ndoto anakuja.
So they conspired to kill him.
Wakaweka njama.
I don't care who has a plan evil for you.
Sijali nani amepanga mabaya juu yako.
The Bible says, Isaiah 44,
Biblia inasema kitabu cha Isaya 44 44,
44, 44, Isaiah 54, Isaiah 54, verse number 17.
Isaya 54, Isaya 54 mstari wa 17, Biblia inasema hakuna silaha iliyofanyika kinyume nawe ambayo itafanikiwa.
The Bible says, no weapon formed against you shall prosper. No mouth speaking against you shall succeed.
Hakuna mdomo unaozungumza kinyume nawe ambao utafanikiwa.
I declare and decree today, may your vision take control.
Natangaza na kuamuru leo ni kwamba ndoto zako ikapata kuchukua nafasi.
Whoever is against you, may that person not succeed.
Yeyote ambaye yupo kinyume nawe, mtu huyo anaangalia asifanikiwe.
So when they saw Joseph, they say a dreamer is coming.
Walipomwona Yusufu wakasema mwota ndoto anakuja.
I change your identity today.
Nabadilisha muonekano wako leo.
They used to know you as a troublemaker.
Walikujua kukujua kama mtu msumbufu, walikuwa wanakufahamu kama wewe ni mfornicator, walikuwa wanakujua kama muomba, walikuwa wanakujua kama mtu mwenye matatizo.
They used to know you as a fornicator. They used to know you as a borrower. They used to know you as a man with problems. But today, I change your situation.
Lakini leo nabadilisha hali yako.
May your identity be changed in Jesus' name.
Utambulisho wako ubadilike katika jina la Yesu.
May your identity be changed in Jesus' name.
Utambulisho wako ubadilike katika jina la Yesu.
They say a dreamer is coming.
Wakasema mwota ndoto anakuja.
They say a dreamer is a coming.
Wakasema mwota ndoto anakuja.
May them start saying, a man with international company is coming.
Wakapata kuanza kusema, aha, yule mwenye msaada wa kimataifa anakuja.
A man with international ministry is coming.
Yule mwenye huduma za international anakuja.
A man who thinks, anadhani ya kwamba anaweza akawa rais wa nchi hii is coming.
Yule ambaye anafikiri, anadhani. Ndio. Yes sir. Anakuja.
Yule anayewaza ya kwamba atakuwa mbunge anakuja.
The one who thinks anaweza kuwa mbunge, anakuja.
Yule anayewaza anaweza akawa nabii anakuja.
Yes. Yes. Yes.
May your identity change.
Utambulisho wako ubadilike.
Praise the Lord.
Unasifiwe.
How do people call you?
Watu wanakuita wewe ni nani?
Jesus Christ went to Caesarea Philippi.
Yesu Kristo alipokwenda
Caesarea Philippi, Caesarea Philippi.
Kaisaria Filipi,
He asked his disciples,
akawauliza wanafunzi wake,
what do people say
watu wananisemaje?
whom I am?
Mimi ni mtu wa namna gani?
Others said, you are John the Baptist.
Kama walivyosema, wewe ni Yohana Mbatizaji.
The others said, you are one of the prophets.
Wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii.
Then he asked, who do you say that I am?
Akawauliza, na nyinyi mnasema mimi nani? Mimi ni mtu wa namna gani?
Every man has a name.
Kila mtu ana jina.
Every person has an identification.
Kila mtu, kila ana utambulisho wake.
Every father in his house, there is a name that they call you.
Kila baba katika nyumba yake kuna jina ambao wanamuita.
I change that name to reflect your dream.
Na alibadilisha jina hilo ili kuweza kutazamia ndoto yako.
I change that identification to reflect your dream.
Na alibadilisha jina hilo kuweza kutazamia.
You are going to get married.
Unaenda kuolewa, unaingia Katika siasa, unaingia katika biashara, unaingia katika huduma, unaingia kwenye ajira kwa muda mrefu.
You are entering in politics. You are entering in business. You are entering in ministry. You are getting employment. For long, people they have said, you don't have job.
Watu wamesema hauna ajira, lakini sasa kazi zimekuja kwa muda mrefu.
But now, job has been provided. For long, people they have called you a barren.
Watu wamekuita tasa, lakini sasa unapokea mtoto wako.
But now, you are conceiving a son. I'm changing your identity in Jesus' name.
Nabadilisha utambulisho wako katika jina la Yesu. Utambulisho wako umebadilika.
They said a dreamer is coming.
Wanasema mwota ndoto anakuja,
They conspired to kill him.
wakaweka njama kumuua.
When Joseph came, he said, brothers, I've brought food for you.
Lakini Yusufu alipokuja akasema, ndugu zangu, nimeleta chakula kwa ajili yenu.
Our father is asking, how are you?
Baba yangu anauliza, baba yetu anauliza, mnaendeleaje?
How are you doing?
Mnaendeleaje?
They told him, shut up.
Wakamwambia, nyamaza.
Don't choir when you have the message of God.
Wewe usikae kimya unapokuwa na ujumbe wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't be frustrated.
Wala usivurugwe.
When people, they want to silence you, I challenge you for everything that is want to silence you.
Watu wanapotaka kukuweka kimya, natia changamoto chochote nataka kukutia ukimya, imekufa leo, kimechanganyikiwa leo, kimebadilishwa leo katika jina la Yesu.
It is killed today. It is nullified today. It is challenged today. In Jesus' name. So when the man was busy asking them, how are you, are they?
Kwa hiyo alipokuwa biza kuwauliza mnaendeleaje, wakamkamata wakasema,
They caught him. They said, let us kill this man.
acha tumuue mtu huyu.
Today I have good news.
Leo nina habari njema, unaweza ukaua watu wote, lakini watu wenye maono ni wagumu sana kuuliwa.
You can kill all people, but the people with vision are very difficult to kill. You can kill all chicken, but you cannot kill eagles.
Unaweza ukaua kuku wote, lakini huwezi kuua tai.
You don't understand. The people with vision are like eagles.
Hauelewi. Watu wenye maono ni kama tai, wanapoona dhuruba wamejua kujifunza kwenda na dhuruba.
When they see storm, they have learned to go with the storm. I give you capacity today to go with every storm.
Na kupa wewe nguvu leo kwenda pamoja na dhuruba na kuinua katika kiwango kikubwa katika dhuruba yako katika jina la Yesu.
I ascend you to the highest part of your storm in Jesus' name. I say I ascend you today to the highest part of your storm in Jesus' name.
Nasema na kuinua leo katika kiwango cha juu sana ya dhuruba yako katika jina la Yesu.
You were frustrated because you were listening to men.
Wewe ulikuwa umechanganyikiwa kwa sababu unasikiliza, ulikuwa umevurugwa
You were frustrated because you were looking for the opinions of men.
kwa sababu unataka mawazo ya watu.
Here there is God's approval.
Hii
There is God's approval.
no,
Mungu ndiye anayekuthibitisha.
Yes.
Uhitaji uthibitisho wa mwanadamu yeyote.
Amen.
You only need God.
Unamhitaji Mungu.
Mungu akikuthibitisha, hakuna mwanadamu yeyote anaweza akapingana na uthibitisho ambao Mungu anauachilia katika maisha yako.
Yes. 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 Hallelujah. Hallelujah.
Naleta uthibitisho wa biashara yako, naleta uthibitisho wa ndoa yako, naleta uthibitisho wa kazi yako kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Mungu akupe neema ambayo hukuwahi kuwa nayo.
Hallelujah. Yes.
May the grace of the Lord come in your life in Jesus' name.
Neema ya Bwana ikaje kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
So they conspired to kill him.
Kwa hiyo wakaweka njama, wakamchukua,
They took him. They said, let us kill him. Let us kill him.
wakasema tumuue.
Then Reuben, the eldest son, he said, why us shed the blood of a righteous man?
Lakini Ruben yule kijana mkuu akasema, kwa nini sisi tumwage damu ya ndugu yetu wenyewe,
A righteous man.
ya mtu mwenye haki?
Why not throw him in the cistern?
Kwa nini tusifanye? Tumtupe katika shimo, katika shimo, katika kisima kilichokauka.
Yes, in the pit, in the dry well. You don't understand. There are some people here.
Hauelewi wewe. Kuna watu hapa mmekuwa mmetumbwa katika shimo, katika kisima kilichokauka.
You have been thrown, mmetupwa in the cistern, a dry well. I declare today, as you step in into that dry well, may that start producing water
Natangaza leo, unapoingia sasa katika kisima kilichokauka, pale kapate kuanza kutoa maji katika jina la Yesu.
in Jesus' name. May you transform the environment.
Ukapata kubadilisha mazingira, ukapata kubadilisha circumstance.
May you change the situation. Oh my Lord, my God.
My God, my God.
So Joseph was in the dry well.
Kwa hiyo Yusufu alikuwa katika kisima kilichokauka, hiyo shimo wakamweka huko chini, wakasema acha afe hapa, nipo hapa kutangaza hautakufa katika kisima kilichokauka, hautakufa katika shimo, hautakufa pale watu walipokuweka, utanyanyuka pale Mungu anataka uende.
That cistern, they put him. And they say, let him die here. I'm here today to announce, you will not die in that dry well. You will not die in that pit. You will not die where man has put you. You will ascend where God wants you to go.
They threw him, thinking that he will die there.
Kwa hiyo wakamtupa wakidhani kwamba atakufa.
And all of a sudden,
Na ghafla mtu mara wakasema,
they said, why not change this man
kwa nini tusimbadilishe mtu huyu
to be an item for sale?
ili kuwa kitu cha kuweza kuuza?
Now listen unto me.
Nisikilize, watu wengi umekuwa na una karama, una talanta, watu mnao uwezo, unakwenda mahali
Many people, you have a talent. Many, una talanta. Many people, you have a capacity. You go somewhere, instead of the people, badala ya watu to see your value, they see you are a business.
badala ya watu kuona thamani yako, wanakuona wewe kama mtaji na biashara.
I'm here today to announce to you that you will not be an item for business.
Nipo hapa leo kutangaza kwako, hautakuwa kama kitu cha biashara.
Ah! Hautakuwa kifaa cha biashara.
Ndio.
Wanaona kipawa chako, wanakitumia. Ngoja, let me speak to musicians
Acha nizungumze na wanamuziki pamoja na waimbaji.
and the singers. It is one thing people to sell you.
Ni kitu kimoja watu kukuuza, na ni kitu kingine wewe kuweza kujiuza mwenyewe.
It is another thing for you to sell yourself.
Aha, come on, come on.
You don't understand. In life, let the people sell you, but not sell yourself.
Katika maisha acha watu wakuuze, lakini wewe mwenyewe usijiuze.
Don't prostitute your gift.
Usijikaabishe mwenyewe.
Many people, who is a prostitute?
Ni kahaba ni mtu ana gani?
Is a person who is using his gift
Ni mtu ambaye anatumia karama yake kuiuza kwa ajili tu ya kupata fedha.
to sell it for the sake of getting money. I see young musicians nowadays.
Nawaona wanamuziki wadogo leo, naona viongozi wa kusifu na kuabudu leo,
I see praise and worship leaders nowadays. I see prophets of these days.
naona manabii wa siku ya leo, naona wahubiri wa siku ya leo, wanataka wauze vipaji vyao ili kuweza kupata fedha.
I see preachers of these days. They want to sell their gift to get money. Every time when you sell your gift for the sake of getting money, you are prostituting
Kila wakati ambao unauza karama yako kwa ajili tu ya kupata fedha, unakuwa kahaba kwa ajili ya kipawa chako.
of your gift. And now listen, your gift is not for prostitution.
Na sasa nisikilize, kipaji chako, karama yako sio kwa ajili ya kukahabia katika jina la Bwana Yesu.
Praise the Lord. In fact, you need to understand every gift, it carries the capacity in it
Unatakiwa tu kuelewa kila kipawa inabeba uwezo ndani yake wenyewe kufungua milango kwa ajili yako.
to open the doors for you. Every gift that you have, it has a capacity to open doors for you.
Kila karama ulionayo ina uwezo ya kufungua milango kwa ajili yako.
The moment you recognize that your life can change because of your gift, you start valuing your gift
Pale unapotambua ya kwamba maisha yako yanaweza kubadilishwa kwa ajili ya kipawa chako, unaanza kuthamini kipawa chako na kuanza kukitumia vizuri.
and using it well. Don't become a prostitute.
Usiwe kahaba.
I pray for you a grace today of not becoming a prostitute of your gift.
Na kuombea leo neema leo, wala usije ukawa kahaba kwa ajili ya kipawa chako.
Start using it for the kingdom of God.
Anza kutumia kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
So Joseph refused to sell himself, but his brothers, they said,
Kwa hiyo Yusufu akakataa kujiuza mwenyewe, lakini ndugu zake wakamuuza, wakasema, kwa nini tusimbadilishe kuwa fedha?
why not change him to money? I said, how?
Au ndio
Wakajiuliza vipi? They said, we see these people passing here.
tunaona hawa watu wanakuja hapa, acha tumuuze.
Let us sell him. So they sold him to Ishmaelite.
Kwa hiyo wakamuuza kwa Ishmaeli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Joseph was changed to an item for sale.
Kwa hiyo Yusufu akabadilishwa kuwa kifaa cha kuuzwa.
I speak to a person who stopped the ministry because you thought people are misusing you.
Nazungumza na mtu ambaye aliacha kufanya huduma kwa sababu ulidhani watu wanakutumia vibaya
You didn't discover yourself.
au kujitambua wewe ni nani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Joseph accepted to be sold.
Kwa hiyo Yusufu akakubali kuuzwa, akaenda mpaka Misri.
He went to Egypt. Chapter number 39,
Sura ya 39 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Biblia inasema
Genesis, verse number 1. The Bible says, when Joseph reached Egypt,
pale Yusufu alipofika Misri akauzwa.
he was sold to the house of one of the great men of Egypt,
Aliuzwa mmoja katika nyumba ya mtu mkuu pale Misri, katika nyumba ya Potifa.
to the house of Potiphar. So Joseph, remember, he is a dreamer.
Kwa hiyo Yusufu, kumbuka, yeye ni mwota ndoto.
And one thing you need to understand, every dream, every vision will carry
Na kitu kimoja unatakiwa kujua, kila ndoto, kila maono
Itabeba uwepo wa Mungu.
the presence of the Lord. Hallelujah. And what you need in this life,
Hallelujah. Kitu ambacho unakihitaji kwenye maisha haya, unahitaji maono pamoja na uwepo wa Mungu.
you need vision with the presence of God. What is the presence of God?
Uwepo wa Mungu ni kitu gani?
Presence of God is the presence of God in what you do.
Uwepo wa Mungu ni Mungu kuwepo kwenye kile kitu unachofanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Listen, don't look for man's approval.
Nisikilize. Usitafute wanadamu kukuthibitisha.
Look for the approval of God.
Kuangalia kibali cha Mungu.
Make sure
Tafuta.
in whatever you do, God comes to visit to see what are you doing.
Angalia katika chochote unachofanya. Mungu anakuja na anatembelea kujua nini unafanya.
Yes.
Yes.
So Joseph went to the house of Potiphar.
Kwa hiyo Yusufu akaenda katika nyumba ya Potifa.
He went as an houseboy.
Akaenda kama mfanyakazi wa ndani.
Never despise the job that you are given.
Usidharau kazi ambayo unaanza nayo.
Because the job that you have today might be the door
Kwa sababu kazi ambayo upo nayo leo inaweza ikawa ni mlango kwenye mafanikio yako.
to your success. Many people, they do with laziness things they are given to do.
Watu wengi wanafanya kwa ulegevu vitu ambavyo wanapewa kufanya.
When Joseph was given the work
Yusufu alipopewa kazi katika nyumba ya Potifa, alifanya kwa ubora mpaka yule bwana wake akasema, chochote ndani ya nyumba hii kipo chini yako, isipokuwa mimi tu pamoja na mke wangu.
in the house of Potiphar, he worked very well until the master said, anything in this house belongs to you, with the exception of me and my wife. Everything is yours.
Kingine chochote ni cha kwako, fanya vile kupendezavyo.
Do whatever you do. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Joseph started becoming success man.
Kwa hiyo Yusufu akaanza kuwa mtu aliyefanikiwa.
Now you need to understand, every time you start becoming a successful person,
Unatakiwa kuelewa kila wakati ambao unakuwa mtu aliyefanikiwa,
different things start happening in your life.
vitu kadhaa vinaanza kutokea kwenye maisha yako.
The wife of Potiphar looked onto Joseph and he said, you are a handsome man.
Mke wa Potifa akamwangalia Yusufu akamwambia, wewe ni kijana mzuri, unaweza ukalala na mimi.
Can you sleep with me? Many young men, they have killed what God has given them because of sexual immorality,
Vijana wengi wa kiume wameua kile Mungu alichowapa kwa sababu tu ya dhambi ya zinaa, kwa sababu ya umaarufu.
because of fame. Every time when fame comes, women come, money come.
Kila mara umaarufu unapoinuka, wanawake wanakuja, pesa inakuja.
You need to be careful.
Unatakiwa uwe mwangalifu.
When people, they start ascending you up, you need to understand that when your ministry started touching the district, wilaya, when your ministry started touching your region,
Watu wanapoanza kukuinua, unatakiwa uelewe huduma yako inapoanza kugusa wilaya, huduma yako inapogusa mkoa, hakuna matatizo.
no problem. But the moment your ministry started touching the nation, oh, it brings a lot of things.
Lakini pale tu huduma yako inapoanza kugusa mataifa, inaleta mambo mengi.
One of it is money.
Kitu cha kwanza ni fedha, lakini kitu cha pili, kama wewe sio mwangalifu,
But number two, if you are not careful, corruption of girls.
tunasema rushwa au kuvurugiwa kwa wanawake.
You need to be careful.
Unatakiwa uwe mwangalifu.
That's why many people, when they ascend to greater position,
Ndio maana watu wengi wanapopelekwa katika nafasi za juu, yes,
wanaanza kuwa wahuni, wanaanza kuwa malaya, because they don't understand the grace that is on them, the presence of the Lord that is upon them.
kwa sababu hawajui ya kwamba neema ambayo ipo juu yake, uwezo wa Mungu ambao upo juu yao,
It pulls everything.
inaruta na kuvuta kila kitu, inachukua kila kitu.
It attracts everything. You only need to have knowledge to overcome it.
Wewe unatakiwa kuwa na ufahamu ya kushinda.
So Joseph, the wife of Potiphar, said, you are so handsome.
Kwa hiyo Yusufu, yule mke wa Potifa akasema, wewe ni kijana mzuri, unaweza ukalala na mimi.
Can you lie with me? The Bible says she did that for long.
Biblia inasema alifanya kwa muda mrefu.
How long can you resist sin?
Je, ni kwa umbali kiasi gani unaweza ukazuia ukakataa dhambi?
How long?
Ni kwa umbali kiasi gani?
She tried today?
Akaanza leo, akakataliwa.
No. The other day?
Akaja siku nyingine, akakataliwa.
No. The next day?
Siku nyingine, hapana, akakataliwa.
No. One day, the wife said, I will wait.
Siku moja yule mwanamke akasema, nitasubiri
When he is alone, cleaning my room,
atapokuwa tu peke yake kufagia au kusafisha nyumba yangu, nitakwenda.
I'll go. So the wife of Potiphar waited while Joseph was on the bed,
Kwa hiyo mke wa Potifa akasubiri wakati Yusufu anaandaa kitanda, anatengeneza kitanda vizuri, akaja kwa kunyata, akafunga mlango,
straightening the bed. She came quietly and closed the door. She put out of the cloth.
Akavua nguo zake zote.
She said, here I am, use me.
Akasema, hapa nipo, nitumie upendavyo.
How many young men?
Vijana wangapi leo?
And you need to discover here, every king in Egypt,
Na unatakiwa kufahamu hivi. Kila mfalme katika Misri
he was marrying the best.
alikuwa anaoa yule mwanamke bora mzuri,
Yes, a beautiful wife.
mke mzuri.
One of the things that they used to do
Vitu ambavyo walikuwa wanafanya,
is to compete on the beautiness of their wives.
walikuwa wanashindana kwa uzuri wa wake zao.
So I'm sure
Kwa hiyo hivyo najua kabisa mke wa Potifa alikuwa the best.
the wife of Potiphar was Kisu. Hallelujah.
Hallelujah.
I know that.
Najua hiyo.
She was among the best in the land.
Alikuwa mmoja ya watu ambao ni wazuri katika nchi.
So when Joseph looked unto her, or any young could look unto her, will say, wow.
Kwa hiyo Yusufu alipomtazama, alipomwangalia, wakasema wow.
But Joseph said, I'll never say wow.
Lakini Yusufu akasema, sitasema wow.
No, I'll never compromise to sin.
Hapana. Sitaweza kujichafua na dhambi.
Many successful men, you have compromised to sin.
Watu wengi waliofanikiwa mmejichanganya na kujichafua kwa dhambi.
But Joseph said, no, I'll never lose my God.
Lakini Yusufu akasema hapana. Sitaweza kumkosa Mungu wangu.
I'll never lose the anointing.
Sitawacha upako.
I'll never lose the presence of the Lord.
Sitaweza kuukosa uwepo wa Mungu.
My God is the first one.
Mungu wangu ni wa kwanza.
I'll make God number one.
Nitamfanya Mungu kuwa wa kwanza.
Matthew chapter number 6.
Kitabu cha Yohana
Matthew 6:33.
Mathayo 6:33.
But the Bible says God should be number one in our life.
Biblia inasema Mungu anatakiwa kuwa wa kwanza katika maisha yetu.
Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all other things shall be added unto you.
Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu pamoja na haki yake yote, na hivi vitu vingine vyote vitaongezwa kwenu.
So Joseph said, no.
Kwa hiyo Yusufu akasema hapana, katika dhambi hii hapana.
In this sin, no. The wife persisted.
Yule mwanamke akakazana
The wife insisted.
na akaendelea kusisitiza, akaendelea kusisitiza.
He insisted. But Joseph said, I think the woman you don't understand.
Lakini Yusufu akasema, nadhani wewe mwanamke uelewi.
Maybe he tried to do, go.
Inawezekana akasema nenda.
And he tried for go.
Alimsukuma akamwambia nenda.
And the woman took the robes.
Lakini mwanamke akashika ile koti yake.
Joseph said, it is better I go naked out of here, but not compromising to this sin.
Yusufu akasema, ni afadhali niondoke nikiwa uchi mahali hapa, lakini sio kujichanganya kwenye dhambi hii.
I challenge young men who are listening unto me.
Nakutia changamoto leo.
I challenge every person who is listening to me.
Na changamoto kila mtu anaisikiliza.
Keep the presence of God in your life.
Weka au ulinde, tunza utukufu na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Tunza, tunza, tunza. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One of the precious things.
Kitu cha moja cha thamani sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Joseph went out.
Yusufu akaondoka nje.
Now listen.
Nasikiliza sasa.
He is a dreamer.
Yeye ni mwota maono.
Dreamer.
Ni mwota ndoto.
A person with vision.
Mtu mwenye maono.
He said, even sexual sin
Hata kama mambo haya ya zinaa
will never kill what I do.
haitaua kile kitu nilicho nacho.
Even shame.
Hata aibu.
Kutoka nje ya chumba hiki nikiwa uchi haiwezi kaua ndoto nilionayo.
Ndio. Ndio.
So he went out.
Akaondoka.
Joseph, to cut the story short, because of time, he went to jail.
Kuirahisisha story hii kwa sababu ya muda, akaenda gerezani.
Maybe you are in jail today, but I guarantee you, one day, the dream that you have, the vision that you have, will take you out
Inawezekana leo upo jela leo, lakini nakuhakikishia siku moja ndoto ambayo upo nayo, maono ambayo upo nayo itakuchukua na kukutoa nje ya jela.
of that jail. So Joseph went there because he was having the presence of the Lord.
Kwa hiyo Yusufu akaenda gerezani kwa sababu alikuwa na uwepo wa Mungu.
When he reached to jail,
Alipofika kule jela
he also became a leader.
akawa mnyapala, kiongozi.
I declare today, even in the middle of your crisis, may you continue to lead.
Natangaza leo, hata katikati ya changamoto zako ukapate kuongoza.
Even in the middle of your crisis, may you continue to take control.
Hata katika kipindi cha changamoto ukapate kufanya ubora na kushika nyadhifa.
Akawa mnyapala kule gerezani, akaongoza, akatawala.
Akawa mnyapala. Yes. Yes.
Walidhani wanaua maono yake, walidhani wanapunguza spidi yake, hawakujua ya kwamba wanamsogeza katika wake.
Karibu. Wow.
One of the greatest mistakes the devil has done in your life,
Kitu cha ajabu ambacho shetani amekosea kwenye maisha yako.
thinking that if you go into that storm,
Alifikiri wewe kwenda katika tatizo ulilonalo, wewe utakata tamaa.
you will quit. Without knowing, he is pushing to your double portion.
Bila hakujua anakusogeza kwenye sehemu yako ya utele.
You don't understand.
Uelewi.
He thought by killing the daughters and sons of Job,
Alidhani ya kuua watoto na mabinti wa Ayubu kwamba anamvuruga Ayubu, bila ya kujua
he is frustrating him. Without knowing, he is providing a room to get a double portion.
anatengeneza nafasi kwa ajili ya utele.
I declare today, may your double portion come.
Natangaza leo utele wako ukapata kuja, chochote ulichopoteza ukapata ukipata tena katika jina la Yesu.
Whatever you have lost, may you recover in the name of the Lord Jesus Christ. You are not a beggar.
Wewe sio ombaomba, wewe sio muhangaika,
You are not a struggler. You are not someone who is in jail.
wewe sio mtu ambaye upo gerezani.
You can be in jail, but you don't allow the jail to be in you.
Unaweza ukaa gerezani, lakini hauhitaji, hauruhusu jela ikuingia ndani yako.
The jail can hold you.
Jela inaweza kukushika,
It can try to hold you, but refuse to be holded.
inaweza kukushika, lakini kataa kuwabebwa, kushikwa na jela
Kushikwa na jela. Unaweza ukawa jela, lakini usiruhusu jela ikawa ndani yako.
iingie ndani yako.
Unaweza ukawa kwenye ugonjwa, lakini usiruhusu ugonjwa ukawa ndani yako, ukaua imani yako, ukaua nguvu ulio nayo. Na kutamkia leo kwa jina la Yesu, ascend, rise to the level where God wants you to be.
Nyanyuka katika viwango Mungu anataka wewe uwepo
In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 While he was in jail, God caused a problem in the land
Pale alipokuwa gerezani, Mungu akasababisha tatizo kwenye nchi, wakaanza kumtafuta Yusufu.
where they had to seek Joseph. I pronounce today, I declare today, I proclaim today that may the problem rise of which they'll never to solve it until a man who is in jail come and solve it.
Natangaza leo, natamka leo, natangaza leo, matatizo yainuke ambao hatakuwa na uwezo wa kuyatatua mpaka yule mtu ambaye yuko gerezani aje kutatua.
In your family, may the problem rise of which no man can solve until they seek your name.
Katika familia yako tatizo likanyanyuke ambao hakuna mtu anaweza kulitatua mpaka wakatafute jina lako.
Joseph didn't need a godfather,
Yusufu hakutaka mtu ambaye kumpigia kifua, lakini ndoto ilimnyanyua
but the dream ascended him to the place where God wanted.
pale mahali ambapo Mungu alitaka awepo.
Joseph ascended from suffering into palace.
Yusufu akanyanyuka kutoka katika mateso katika kwenda ikulu, akanyanyuka
Joseph ascended from a place of being killed into a place of position.
kutoka sehemu ambayo alitakiwa kufa kwenye sehemu ya kufa, akanyanyuka kutoka katika kisima kilichokauka
Joseph ascended from a dry well into a land of plenty.
kuenda katika nchi yenye utele.
I declare and decree today, you have been suffering for lack for many years.
Natangaza na kutamka leo, umekuwa umetatizwa kwa mambo ya kutokupata vitu, umekosa kwa muda mrefu.
Umekosa kwa muda mrefu. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba unainuka.
Yes. Yes.
Kile kilichokushikilia kwa muda mrefu kinakuachia leo. Unaweza ukasimama pale ulipo, ukafungua kinywa chako na ukaanza kumwomba Bwana.
Yes, Lord. La pasata yeko poseta.
You have been waiting for God to intervene in your life.
Umekuwa ukimsubiri Mungu kuingilia maisha yako.
Now it is the time.
Sasa ni wakati wako.
Now it is the season.
Sasa ni wakati wako.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
The Bible says, since the days of John the Baptist,
Biblia inasema tangu hiyo kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka katika kipindi chetu,
even to our days, the kingdom of God suffers violence, and the violent people, they take it by force.
ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu, na watu wenye vurugu wanauchukua na kuumiliki.
I declare today, your power is coming back.
Natangaza leo, tamka, nguvu yako inakuja tena, mtaji wako unakuja tena, biashara yako inakuja tena, mume wako anakuja tena, ndoa yako inainukiwa.
Your capital is coming back. Your business is coming back. Your husband is coming back. Your marriage is being rescued. I declare today, open doors for you.
Natangaza na kutamka, milango imefunguka, milango imefunguka.
Can you lift up your voice unto God? Unaweza ukainua sauti yako kwa Mungu wako sahi.
Yes, Lord. La pasatapa yetoposhata lekoposepashata yetoposhata.
Inua tu sauti yako, mwabudu Bwana. Mwambie Bwana, my days, these are my days, these are my days, these are my days.
Hii ni siku zangu, hizi ni siku zangu, hizi ni siku zangu, hizi ni siku zangu. Mwite Bwana, mwambie hizi ni siku zangu, haya ni majira yangu, haya ni majira yangu sasa. Katika jina la Yesu tunakutukuza Bwana kwa sababu umeamua kututembelea, umeamua kututembelea, umeamua kututembelea katika jina la Yesu.
Korabas, korabas, rikarabas, rikarababasika, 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 rakarababasika, rababasika, rababakusha, ramaseke, rabababakusha, ramaseke, raba.
Ingilia kati maisha yetu sasa, ingilia kati maisha yetu sasa, ingilia kati maisha yetu sasa, ingilia maisha yetu. Reposeta yero bo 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 shetakaya na mama.
I don't hear you.
Sikusikii.
I don't hear you. You are down for long.
Siwasikii. Umekaa chini kwa muda mrefu.
Umekaa chini kwa muda mrefu.
Umekaa chini kwa muda mrefu.
You can rise today.
Wewe unanyanyuka leo.
You have been frustrated for long.
Umekuwa umevurugwa kwa siku nyingi.
You can rise today.
Unaweza ukanyanyuka leo.
I say you can rise today.
Nasema unaweza ukanyanyuka.
Rise today.
Nyanyuka leo.
Rise today.
Nyanyuka leo.
Rise today.
Nyanyuka leo.
Rise today.
Nyanyuka leo.
Rise.
Nyanyuka.
I'm rising.
Nyanyuka.
I'm rising.
Nanyanyuka.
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 Rise.
Nyanyuka.
Rise.
Nyanyuka.
Rise.
Nyanyuka.
Rise today.
Nyanyuka leo.
Rise.
Nyanyuka.
Rise.
Nyanyuka.
Rise.
Nyanyuka. Lepo popo sheta kababa baba shata. Ina.
Karabas.
Karabashataka.
From suffering to a successful life.
Kutoka kwenye mateso kwenda kwenye maisha yaliyofanikiwa.
From prison to the palace.
Kutoka gerezani kwenda ikulu.
You are coming out of your prison to your palace.
Unatoka kutoka gereza lako kwenda katika ikulu yako.
You are landing to your palace.
Unaenda katika ikulu yako.
Unatua katika mafanikio yako.
Yes.
Today, it is your day.
Leo ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
It is your day.
Ni siku yako.
Prison will not hold you.
Jela haitakushikilia.
I say prison will not hold you.
Jela haitakushikilia.
It didn't hold Peter.
Haikumshikilia Petro.
It cannot hold you.
Haiwezi kukushikilia wewe.
It failed to hold Paul.
Ilishindwa kumshikilia Paulo.
It cannot hold you.
Haiwezi kukushikilia wewe.
It failed to attack Daniel.
Ikamshindwa kumshikilia Danieli.
It cannot hold on to you.
Haiwezi kukushikilia.
Any prison that you are in, it is releasing you today.
Kila jela ambayo upo nayo inakuachilia.
Every sickness, receive healing.
Kila ugonjwa unaachia.
Every demons that are in your life, loose now.
Kila pepo ambayo yapo kwenye maisha yako, ondoka.
Every powers of darkness, go now.
Kila nguvu za giza, ondoka.
Every sickness, every sickness, every problem, rise today.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila tatizo, toka.
Rise today above that problem.
Nyanyuka leo juu ya matatizo yako.
I refuse to stay in the prison.
Nakataa kukaa gerezani.
I refuse to stay in the jail.
Nakataa kukaa jela.
I refuse to be a captive.
Nakataa kukaa mateka.
I take power and the position in whatever situation I'm in.
Nachukua nguvu na sehemu nafasi chochote nilicho naipochopitia.
I'm ruling right now.
Natawala kuanzia sasa.
Natawala sahi.
Natawala sahihi.
Tawala hali uliyoko.
Tawala.
Nakataa kuwa mateka.
Nakataa kuwa mateka.
Hakuna addiction.
Nakataa.
Hakuna shida yoyote yenye nguvu katika maisha yangu.
Yes.
Do better than that.
Unaweza kufanya zaidi ya hivyo. Omba, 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 omba. Yes, apaseta kababa. Lebase poshataka. Hallelujah.
Karabas.
Yetobosaka.
Korabas.
Yetobosaka yana.
Rikasatai.
Yeboshetaka baba baba.
You are changed with another spirit.
Unabadilishwa na roho mpya.
You are changed with another spirit.
Unabadilishwa na roho mpya.
You are receiving a new spirit.
Unapokea roho mpya.
The spirit of boldness to face your challenges.
Roho ya nguvu kuweza kukuta matatizo yako.
The spirit of boldness to face your fall down.
Roho ya uweza kuweza kuanguka kwako.
Nasema unapokea roho ya ujasiri, unapokea roho ya nguvu kukabiliana na kilichokushika.
Yes.
Chochote kilichoshikilia ndoa yako unakabiliana nacho leo. Chochote kilichoshikilia huduma yako.
Yes. Lebo bo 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 bo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Say, Lord Jesus.
Sema Bwana Yesu.
Say as you believe, Lord Jesus, I'm entering in the realm of new beginning.
Sema kama unaamini Bwana Yesu. Naingia katika mapeo za mwanzo mpya.
I'll not remain the same.
Sitabakia nilivyo.
Today I'm a changed man.
Leo ni mtu uliobadilika.
Today I'm a transformed man.
Leo ni mtu uliobadilishwa.
I go out of here with my victory.
Ninaondoka nikitoka hapa pamoja na ushindi wangu.
I go out of here with a new heart.
Ninaondoka mahali hapa nikiwa na moyo mpya.
I go out of here with a new belief.
Nikitoka mahali hapa nikiwa na imani mpya.
I believe God.
Ninaamini Katika kila kitu, chochote alichosema atakitimiza katika jina la Yesu.
In anything, whatever he has said, he will fulfill. In Jesus' name. Receive the Spirit.
Pokea Roho, pokea nguvu, pokea Roho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu ya kuingiliwa na Mungu katika maisha yako
Receive the power. Receive the Spirit. Receive the power. Receive the power. Receive God's intervention in your life. In Jesus' name.
katika jina la Yesu.
You are here and you have not given your life to Christ.
Upo hapa na hujampa Kristo maisha yako.
Before I go out of here, new beginning begins with your giving of your life to Christ.
Kabla sijaondoka mahali hapa, mwanzo mpya inaanza na wewe kuweza kumpa Yesu maisha.
If you are not born again, I want to pray with you.
Kama upo hapo na hujaokoka, nataka niombe pamoja na wewe.
If you are here and Christ is not the Lord of your life,
Kama upo hapa na Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
can you lift up your hand?
nyanyosha tu mkono wako.
If you are here and you are not born again, you are not born again.
Kama upo hapa na hujaokoka, haujaokoka, asante dada yangu, haujaokoka, nyanyua mkono wako kwa ujasiri namna hii.
Thank you, my sister. You are not born again. Lift up your hand boldly like this. Lift up your hand.
Nyanyua mtu mkono wako, pokea nafasi ya imani.
Take a step of faith. Run toward me.
Njoo mbele, kimbia, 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 njoo kwangu.
Run toward me. Run. Run toward me. If you are not born again and you have lifted your hands, run toward me.
Kama hujaokoka na umenyanyua mikono yako, njoo kunielekea, njoo kunielekea.
Ushers, help them. Ushers, help them.
Mashemasi wasaidieni.
If you have not given your life, run toward me.
Kama hujampa maisha Kristo, njoo nielekee mimi.
Kimbia kwangu.
Kimbia.
Kimbia. You are not born again.
Wewe hujaokoka, hujampa Kristo maisha yako, sasa ni wakati wako.
You have not given your life to Christ. Now it is your time. Can I see those who have lifted their hand?
Naomba kuona wale walionyosha mikono yao.
You have not given your life to Christ.
Kama hujampa Kristo maisha yako na unataka kuokoka leo, njoo kimbia kwangu, kimbia kwa Bwana.
And you want to be born again today. Run to the Lord. Run to the Lord. Don't be afraid.
Usiogope, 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 usiogope.
Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Run.
Kimbia.
I say run. I say run.
Nasema kimbia, nasema kimbia, nasema kimbia.
I say run. Run to the Lord.
Kimbia kwa Bwana, kimbia kwa Bwana.
Run to the Lord. Thank you so much. Celebration to our Lord Jesus.
Mshangilie Bwana.
I say celebration to our Lord Jesus.
Sasa mshangilie kwa Bwana Yesu.
I say celebration to our Lord Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
Run to the Lord.
Kimbilia kwa Bwana.
Run to the Lord.
Kimbilia kwa Bwana.
Run to the Lord.
Kimbilia kwa Bwana.
And for those who are following me right now
Na wale watu wanaonifuatilia sasa hivi
through Fountain Radio, may the Lord God bless you.
kupitia redio ya Fountain, Mungu akapate kuwagusa.
Those who are listening to me through Wapo Radio, be ye blessed.
Watu wanaonisikiliza kupitia Wapo Radio, ukapate kubarikiwa.
Those who are watching me through our YouTube page, be ye blessed.
Wale wanaonitazama kupitia YouTube page yetu, ukapate kubarikiwa.
Those who are right now connecting with me
Wale ambao wanajiunganisha na mimi sasa katika mitandao ya kijamii, uwepo wa Mungu ipo pale ulipo.
in our social pages, the presence of the Lord is where you are. If you want to give your life to,
Na kama unataka kutoa maisha yako kwa Yesu pia, nyosha mkono wako
lift up your hands toward the equipment that you are listening to.
kuelekea kile kifaa unachonisikilizia.
The power of God is ministering to you.
Nguvu ya Mungu inakuhudumia.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako, nyanyueni mikono yenu, sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, leo nakuja kwako, maisha yangu nayaleta kwako, nayatoa maisha yangu kwako, kwako Bwana, kwa hiari yangu mwenyewe,
Lift up your hands. Say these words. Say, Lord Jesus, today I come to you. My life, I surrender them to you. I give my life unto you willingly, so that you can give yours.
ili ukapate kunipa maisha yako.
Today, I'm a born again.
Leo mimi nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya, sababu dhambi haina nguvu tena katika jina la Yesu.
I'm a new creation. Sin has no power in Jesus' name. Holy Spirit, take control in my life.
Bwana Roho Mtakatifu, chukua nafasi kwenye maisha yangu, niokoe leo,
Save me today. Guard me and protect me.
nitunze na kunilinda, na kuanzia leo nimeokoka katika jina la Yesu.
And from today, I'm served. In Jesus' name. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Father, in the name of our Lord Jesus, your hand is here.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe upo hapa, nguvu yako iko hapa,
Your power is here. You are here to deliver your people.
upo hapa kuokoa watu wako.
That's why you have sent your word.
Ndio maana umelituma neno lako.
Your word is power.
Neno lako ni nguvu.
You said in John, the word that I've spoken unto you is life.
Umesema katika Yohana, neno ambalo nazungumza na nyinyi ni uzima, ni uzima.
Is life. They have received a life, a Zoe life.
Wamepokea uzima, uzoee uzima wa kimungu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. They are free from every sin.
Wapo huru kutoka katika dhambi yoyote, wapo huru kutoka katika matatizo yote.
They are free from every Problem. From today, they are new creation.
Kuanzia leo wamebadilishwa.
Save them, Lord, and deliver them.
Waokoe Bwana na ufungue.
Save them, Lord, and make them free.
Waokoe na wafanye kuwa huru.
Every demon, every powers of darkness has no power in their lives.
Kila pepo, kila nguvu ya giza haina nguvu katika maisha yao.
From today, they are set free.
Kuanzia leo wamewekwa huru.
You are set free.
Umewekwa huru.
You are set free.
Umewekwa huru.
No evil dreams from today.
Hakuna ndoto mbaya kuanzia leo.
No sin has power.
Hakuna dhambi ambayo ina nguvu.
No powers of darkness has power in your life.
Hakuna nguvu za kigiza ambazo zipo na nguvu kwenye maisha yako.
Once the Son set you free, you are set free indeed.
Pale mwana anapokuweka huru, unawekwa huru kweli kweli katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Celebrate to our Lord Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie.
Celebrate to our Lord Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
Welcome in the family of God.
Karibu katika familia ya Mungu.
Welcome in the family of God.
Karibu katika familia ya Mungu.
You are now officially born again.
Wewe sasa umeokoka rasmi.
Live a holy life.
Ishi maisha matakatifu.
These ushers will help you
Na washemasi hao watawasaidia
to take your name.
kuchukua majina yenu.
We pray for you and follow you up so that you grow.
Tunawaombea na kuwafuatilia ili mpate kukua.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many of you are blessed today?
Wangapi wetu tumebarikiwa?
How many of you feel ignited today?
Watu ngapi wamesema
How many of you feel power?
wangapi mmesikia nguvu?
You feel anointing?
Mmesikia upako?
You feel energized?
Mmesikia nguvu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Are you ready to give to our Lord Jesus?
Mpo tayari kutoa kwa ajili ya Bwana Yesu? Yesu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to open the floodgates of heaven
Tunataka kufungua madirisha mbinguni kwa sababu kila utoaji ni funguo kwa ajili ya madirisha mbinguni.
because every giving is a key to our floodgates. If you are listening to me right now, every time when you give, you have taken a key to open your floodgates.
Kama unanisikiliza sasa, kila wakati unapotoa umechukua funguo yako kufungua madirisha mbinguni.
The book of Malachi says God will pour blessings upon our lives, and so that we cannot be able to content the blessing.
Kitabu cha Malaki inasema kwamba Mungu atamwaga baraka juu ya maisha yetu hata tusio na nafasi ya kuweza kupokea.
So we want to give unto our Lord Jesus.
Kwa hiyo tunataka kumpa Bwana Yesu.
You have come with your tithe
Umekuja na mafungu ya 10 au sadaka, tunataka kumpa Bwana Yesu.
or offerings. We want to give to our Lord Jesus. Can you stand where you are with your offering?
Unaweza ukasimama pale ulipo pamoja na sadaka yako.
Can you stand where you are with your tithe?
Simama tu pale ulipo pamoja na fungu la 10.
If you have come with your tithe, you come forward.
Kama umekuja na fungu la 10, unakuja mbele.
You come forward.
Njoo mbele.
We pray together.
Tunaomba pamoja.
We celebrate together.
Tunamshangilia Mungu pamoja.
This is the happy moment.
Huu ni wakati wa furaha.
Giving time, it is a celebration time.
Wakati wa utoaji ni wakati wa furaha.
Giving time is our happy moment.
Wakati wa utoaji ni wakati wa raha.
Hallelujah.
Hallelujah.
When we give to the Lord, it is an opportunity to open my floodgates.
Tunapomtolea Bwana ni fursa kwetu kufungua madirisha yangu ya mbinguni.
Lord Jesus, Lord Jesus, my floodgates of heaven are opening in Jesus' name.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, madirisha yangu ya mbinguni yapo wazi, yanafunguka katika jina la Yesu.
No one can shut
Namna mtu anaweza kuyafunga baraka ambazo umeziachilia kwangu.
the blessing that you have released unto me. I'm a blessed person.
Mimi ni mtu nilobarikiwa.
From today, whatever I touch, it is blessed in Jesus' name.
Kuanzia leo, chochote ninachogusa kimebarikiwa pia katika jina la Yesu.
It becomes a success
Inabaki kinakuwa kinafanikiwa katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Amen.
Amen.
Be ye blessed as you give.
Barikiwa unapotoa.
Be ye blessed as you give.
Barikiwa unapotoa.
Be ye blessed.
Barikiwa.
Be ye blessed.
Ubarikiwe.
Be ye blessed.
Barikiwa.
Be ye blessed.
Ubarikiwe.
Be ye blessed.
Ubarikiwe.
Be blessed as you give.
Ubarikiwe unapotoa.
As you give.
Unapotoa.
This is our celebration time.
Huu ni wakati wetu wa kufurahia.
It is our happy time.
Ni wakati wetu wa furaha.
It is our happy moment.
Ni wakati wetu wa furaha.
Celebrate to the Lord as you give.
Mshangilie Bwana unapotoa.
Come happy when you give.
Njoo ukiwa na furaha unapotoa.
When you give. It is our happy moment.
Unapotoa. Ni wakati wa furaha.
It is our happy time.
Ni wakati wa furaha.
It is our happy time.
Ni wakati wa furaha.
We are not throwing, but we are celebrating the grace Lord has given unto us.
Hatutupi, lakini tunashangilia neema ile ambayo Mungu ametupatia sisi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This hand, Lord, will prosper.
Mikono hii Bwana itafanikiwa.
This hand, Lord, will prosper.
Mikono hii Bwana itafanikiwa.
These hand, Lord, will rule.
Mikono hii Bwana itatawala.
These hands, Lord, will succeed in whatever they are doing.
Mikono hii Bwana itafanikiwa kwenye chochote wanachokifanya.
They are succeeding.
Fanya, wanafanikiwa, wanafanikiwa, unafanikiwa, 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 unafanikiwa.
You are succeeding. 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 Come happy to give to our Lord Jesus.
Njoo ukiwa na furaha kutoa kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Come happy to our Lord Jesus.
Njoo ukiwa na furaha kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Come happy.